Ni mara nyingi tumekuwa tukiwaona watu maarufu wakiwa na walinzi ama bodyguards, especially kwenye upande wa wasanii wa kuimba. Watu wamekuwa wakiwa na bodyguards wengi sana, watu wanatembea mpaka na bodyguards 6 mpaka 7. Sasa kwa upande wa mpira wa miguu imekuwa pia ipo, lakini sio kwa ukubwa ule, na watu wamekuwa hawaichukulii serious sana kuweza kuiangalia kwa jicho la pili. Sasa leo nimekuletea moja kati ya bodyguards ambao wamekuwa wakitrend sana kwenye hizi siku za karibuni, by the way, kutokea nchini Marekani, na hapa nazungumzia upande wa mchezaji maarufu na pendwa duniani ambaye ni Lionel Messi. Tunafahamu Lionel Messi kwa sasa hivi anachezea timu ya Inter Miami ambayo inapatikana pale Marekani, na toka amejiunga na timu hiyo kuna vitu vingi sana vimekuwa vikijitokeza kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya hicho kitu ni kuweza kuwa na bodyguards. Imagine Messi alikuwa ni mtu ambaye ana walinzi sawa, lakini ni watu ambao wanamfuata kwenye special places, yani zile sehemu ambazo ni maalum, yani lazima kuwe na ulinzi kwa sababu hatari inakuwa ni kubwa zaidi. Sasa alivyoingia tu katika timu ya Inter Miami, unaambiwa kwamba Messi aliweza kupatiwa bodyguards na moja kati ya muasisi wa timu hiyo ambaye ni David Beckham. Aliweza kumpatia huyu bodyguard maalum mmoja ambaye atakuwa anamfuata Messi sehemu yoyote ambayo anaenda, na huyu bodyguard anafahamika kwa jina la Yassine. Sasa kitu ambacho kinashangaza kidogo kuhusiana na huyu bodyguard ni kwamba hana maelezo mengi ambayo unatakiwa kuyafahamu, ama hata ukiyadadavua ama kuyachunguza huwezi kuyapata zaidi ya jina lake peke yake na amefanya kazi wapi. Huyu mshikaji alikuwa ni moja kati ya watu ambao wameitumikia vyema nchi ya Marekani kwa sababu alikuwa ni mwanajeshi mstaafu kutoka katika kitengo cha US Navy, na unaambiwa alikuwa ni jamaa deadly sana, yani inamaanisha alikuwa ni jamaa ambaye ni hatari. Na ukiangalia kwenye ukurasa wa Instagram wa huyu mshikaji ambaye ni Yassine, kama nilivyokuambia, huwezi kukuta information zake nyingine zozote zaidi ya jina lake na amefanya kazi wapi, na hii ni kutokana na hawa washikaji wamefanya kazi kubwa sana, kwa hiyo wao wenyewe na jeshi la Marekani pia alipendi kuweka information zao wazi. Sasa nataka nikufahamishe kuhusiana na Yassine. Ni mtu ambaye anakesha sana gym, lakini pia ni mshikaji ambaye ameonekana baadhi ya picha zake akiwa ameshinda baadhi ya trophies za upambanaji, lakini pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamepata bahati ya kuweza kumlinda mchezaji mkubwa ambaye ni Lionel Messi. Sasa unaambiwa vitu ambavyo vina trend kuhusiana na Yassine ni the way huwa anamprotect Lionel Messi, yani inamaanisha kuanzia kwenye gari ambalo wanapanda, namaanisha zile basi ambazo wanapanda wachezaji kwa ujumla, lakini pia huyu jamaa amepewa ruhusa mpaka ya kuzunguka kwenye uwanja pale pale Lionel Messi anapokuwa katika uwanja akicheza, yani amekuwa sambamba kama mshika kibendera, yani kila sehemu ambayo Lionel Messi anakanyaga na yeye anakuwa kwenye upande huo. Hii ni kuhakikisha kwamba hakuna shabiki anamrukia ama kumparamia Messi, lakini pia wale wachezaji ambao wana tabia ya kuzozana na kupigana uwanjani, yeye anahakikisha kwamba hawamfanyi kitu yoyote Messi, au sio? Lakini pia Yassine, moja kati ya kitu ambacho amekiweka ni limit kwa waandishi wa habari, kwa sababu amekuwa akiwabania sana wanapotaka kumpiga picha Messi, anawapa limit kwamba bwana dakika kadhaa na hizi zikiisha basi. Lakini pia mashabiki ambao wanataka kupiga picha na Messi amekuwa akiwazuia sana, kwa sababu tunafahamu nyuma kuna baadhi ya video ambazo zinaonekana kama Messi alikuwa na uhuru wa kuwafanya mashabiki wamfanye kitu chochote, mpaka wengine walikuwa wanambusu, yani kuonyesha kwamba bwana tunakuweza. Lakini pia kitu ambacho kimetrend zaidi kuhusiana na Yassine ni siku ambayo Lionel Messi alikuwa amemaliza zake match na alikuwa akielekea kwenye chumba cha kubadilishia nguo, yani anatoka uwanjani, na mashabiki walionekana kama wanamtupia jezi za Argentina, na Yassine kwa uharaka aliweza kuikamata ile jezi na kuivurumusha ilipotoka, yani kuonyesha kwamba jamaa yuko very carefully, yani ni mtu ambaye ana play kama sniper, yani anaangaza kwa haraka zaidi. Lakini pia watu wamempa credit kubwa sana jamaa kwa kusema kwamba yuko makini sana na kazi aliyopewa, lakini pia wachezaji wanatakiwa waweze kupata bodyguard kama Yassine kwa sababu amemfanya Messi kuwa huru sasa hivi, na sehemu yoyote ambayo Messi anaingia basi ujue pembeni atakuwepo Yassine. Sasa kwa haya ambayo anafanya Yassine, watu wamedai kwamba hata ligi ya Marekani inaweza ikanoga, kwa sababu unaweza ukaenda kutazama mechi na unatazama pia funny moment ambazo Yassine anakuwa amezitengeneza hapo uwanjani, kwa the way anakimbia kumfuata Messi, lakini pia kumlinda the way anamlinda hapo unavyoona kwenye video. Niambie kwenye comment section unadhani mchezaji gani mwingine ambaye anatakiwa kuwa na ulinzi kama wa Yassine. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.